Hey guys, welcome to my channel, and today ninaenda kufanya jinsi ya kupaka wanja wa Lulu, and mtasikia feni na nilio sauti, so don't mind it. Naenda kufundisha jinsi ya kupaka wanja wa Lulu. So wanja wetu wa Lulu unakuwa uko packed hivi, uko packed hivi, na hivi vidude vinakuwepo humu ndani. So kuna black and kuna brown, ambao sasa huu brown juu kunakuwa kuna unga wanaita eyebrows powder. Hii inaitwa eyebrows powder. Alafu ukifungua chini hivi huko kuna eyebrows jelly. Kwa hiyo hii inakuwepo kama mafuta mafuta, then hii inakuwepo kama nini? Kama unga. Inakuwa hivi, chini mafuta, chini unga, juu unga. Inakuwa hivi. Na mweusi the same, juu unakuwepo unga, chini unakuwepo gel. So kuna powder and gel. Leo ninaenda kupaka, mimi nimezoea sana mweusi kuliko huu brown. Brown haung'alishi sana, yani haung'ai sana, napenda mweusi. Ukipaka wanja mweusi hata ukijiremba unang'aa. Nahisi kila mtu na preference yake. Then unakuwa uko umepewa hii hapa brush and this one, the small one. Nitaenda kuonyesha how to use this. Huu unatumika sehemu gani na huu unatumika sehemu gani. You see how sharp this is? Yes. Na huu iko hivi miwili. So yeah, I'm going to do this. Stay tuned. As you can see guys, naenda kufungua wanja wangu mweusi kwa sababu ulikuwa uko sealed. Yes. So guys, naenda kuanza kuchora angle na wanja wangu ule wa gel. Natumia kile kibrush kidogo ambacho niliwaambia kiko sharp. Kile ndo natumia kutafutia angle. So naenda kutafutia angle, then inaanza kwenye angle juu, naanza kupaka taratibu kujaza kufill. Tena napanda juu kidogo, najaza taratibu ule wanja wangu wa gel. Naanza kwanza na gel kabla ya poda. Then nachukua brush yangu na brush. Ni inaitwa sijui kitana cha nyusi, I don't know. Then naenda upande mwingine natafuta tena angle na ile sharp brush yangu kile kidogo ambacho kiko sharp. Usiogope kukosea, unaweza ukaona angle ya kwanza na ya pili hazijafanana, usiogope. We just do it, baadaye utakuja kuirekebisha na concealer. Then nachukua ule wanja wangu wa poda na ile brush nyingine ambayo ilikuwa ndefu ndefu na fill juu ya ule wanja wangu wa gel. Yaani ukipaka wanja wa gel peke yake inaonekana kama yule mtu aliyopaka aliochora wanja wa piko unakuwa mbaya. Then narashia wanja wangu ule wa poda ili kuweka uwe wa kawaida sawa juu ya ule wa gel. Kuna aina nyingi za kupaka. Kuna wengine wanapaka wanacholea nani engo wanja wa gel, then katikati ndo wanaweka uwanja wa nini wa poda. Kuna wengine wanapaka wanja wa gel tu kote, au kuna wengine wanapaka poda kote, ila mimi napaka gel kwanza, then nakuja kupaka poda juu ili ile wanja wa gel usionekane sana kama ule wanja wa piko unavyokuaga.
Then chukua hiyo uwe unafutia brush yako. So najitahidi kuweka angle vizuri. As you can see, hii one side is already done, shape yake imekaa vizuri. And na brush tena kuweka angle vizuri, na kuja nafuta concealer. Jitahidi sana kufuta concealer, na ndio maana unaambiwa ufute brush, kwa sababu unakuta kuna wale wengine wakipaka makeup huku juu ya wanja anaonekana ma concealer meupe yamepita. Hawafuti brush zao. Hakikisha unafuta brush, hata ukija kupaka makeup yale ma concealer ya pembeni ya wanja hayaonekani sana. Then nakuja other side, nafanya the same as the first side. Japokuwa wanasemaga eyebrows haziji kuwa mapacha, yani hauwezi kumake eyebrows zote zikaonekana the same, but jitahidi as much as you can uweze kuziweka ziwe sawa. Haziwezi kuwa 100% the same, but jitahidi, jitahidi, jitahidi. Lazima moja itakuwa hivi, nyingine itakuwa hivi, lakini zisipishane sana. Na try kuweka hiyo shape ionekane kama ya kwanza. Na always kuna watu wengine upande fulani ndo wanaekaga angle inakuwa nzuri, hiyo inatokea. Mwingine angle fulani inakuwa nzuri, anaiwezea sana kuliko mkono mwingine, so we're all trying. Then na fill na ule wanja wangu wa poda ule wa unga, najaza sehemu ambazo naona zimepelea. Then namalizia na correct kote. Hakikisha wanja wako unapoanzia ni engo yako ya pua, sijui nisemaje, yani hakikisha kwenye engo yako ya pua ndo wanja wako unapoanzia. Na huku nafanya kama sawa kwenye engo ya pua ndo wanja wangu uanzie hapo. Okay, na